Data Sports, no bla bla. Nahodha wako naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Karibu mwanamichezo mwenzetu, tujuzane taarifa bora za kimichezo. Mimi naitwa Nicholas John, kama nilivyokuambia, niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tunakwenda kutazama taarifa kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hasa katika mchezo wao wa jana dhidi ya Power Dynamos. Lakini kabla sijazungumza na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, nikukumbushe tu wanaotupa nguvu ya kuzungumza wakati huu ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza mabati aina zote. Hii ni Mabati Bora TZ. Yako mabati aina zote, migongo mipana, migongo midogo, mfano pia kigae, yanapatikana kwa bei ya kiwandani, lakini pia kwa rangi zote pia zinapatikana. Wasiliana nao ili uweze kupata bati nzuri zenye uimara zaidi. Mzee wa data, kwanza uko vizuri?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri bwana Cisco, mimi niko vizuri.
Ndio. Bana, tunakwenda katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yes.
Kubwa zaidi bwana, nataka tutazame siku yao ya Simba Day ilifana kwa matukio mengi hasa, lakini tukio kubwa ambalo tulikuwa tunalisubiri kwa hamu ni mchezo kati yao na Power Dynamos.
Yeah. Yeah. Hakika. Yeah.
Mchezo huo bwana uliisha kwa Wekundu wa Msimbazi Simba kupata ushindi wa mabao 2-0.
2-0. Yeah.
Tuanze kwa kutazama mchezo wenyewe ulikuwaje, mwalimu Robertinho na kikosi ambacho alikipanga pia kilikuwaje, kiufundi mambo yalikuwa vipi? Kwa kifupi sana.
Kwa kifupi sana, mechi ilikuwa nzuri, lakini ilikuwa inaonyesha utofauti wa class.
Okay.
Simba ni timu nambari 7 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, wakati Power Dynamos haimo kabisa katika orodha ya klabu kwenye viwango.
Ndio.
Kwa sababu gani? Haijawahi kufuzu hatua ya makundi katika misimu mitano ukihesabu kuanzia msimu huu.
Ndio.
Kwa matokeo yake haimo kwenye orodha. Ingawa hapa tunapozungumza ndo mabingwa wa Zambia, ligi kuu ya Zambia.
Okay. Yes.
Wametoa ubingwa msimu uliomalizika wakiwa na pointi 65, wamefunga mabao 48, ndio timu iliyofunga mabao mengi kuliko yote na ndio timu iliyoruhusu mabao machache ambayo ni 19.
Ndio.
Lakini wamekutana na Simba, Simba ambayo wachezaji wake waliosajili hivi karibuni wengi wa kiwango bora sana, wametoa maeneo mbalimbali barani Afrika.
Okay.
Sasa kile kilichoonekana uwanjani kwa kiasi kikubwa ni class, naweza kusema hivyo. Lakini approaches, walimu wote wawili kwa maana ya Robertinho aliingia na mfumo wa 4 2 3 1. Hao wanne nyuma ni wale ambao pengine kama mambo yakienda namna hii huenda ndo wakaonekana zaidi katika kikosi cha kwanza. Kwa maana kwamba kulia Kapombe, kushoto Shabalala, lakini katikati pale kulikuwa na Che Malone Fondoh pamoja na Enoch Inonga Baka.
Yes.
Golikipa alikuwa Salim. Lakini wawili wa mbele pale kama kawaida wale ambao walikuwa wanaonekana katika msimu uliomalizika, kwa maana Kanuti pamoja na Mzamiru. Halafu watatu wa juu walikuwa ni Onana, alikuwa pamoja na Kibu, alikuwa pamoja na Chama na Ntibazonkiza.
Okay.
Halafu pale sasa yule mmoja wa mbele sasa kwenye makaratasi alikuwa anaonekana ndio Kibu Dennis. Lakini kwenye kucheza walikuwa wanabadilika badilika katika kupishana pishana, ingawa mara nyingi Onana alikuwa akitokea kushoto, halafu Kibu Dennis akitokea kulia.
Ndio. Ndio.
Yes, Ntibazonkiza na Chama hapo alikuwa na exchange hizi position. Ingawa wote hawa ni viungo washambuliaji.
Okay.
Hivyo ndivyo mwalimu Robertinho alivyokuwa. Lakini mwalimu Mwenya Chipepo wa hii timu ya Power Dynamos naye alikuja vivyo hivyo, ingawa kwenye kucheza alionekana muda mwingi kana kwamba akizuia zaidi.
Power Dynamos, yes. Okay.
Kama vile Simba walilazimisha Power Dynamos kucheza kwa kuzuia zaidi, alafu washambulie kwa kustukiza. Ni kwa sababu Simba walikuwa na ile total dominance, muda mwingi walikuwa wakitawala zaidi mpira. Mpira mwingi walikuwa wakiumiliki wao mara nyingi, lakini mbele walikuwa wakitegemea zaidi kwenye mashambulizi yao ya kwenda kwa kasi.
Ndio.
Yalikuwa ni Cephas Mulombwa ambaye msajili hivi karibuni, miongoni mwa wachezaji nyota 6 wapya waliowasajili Power Dynamos kujiandaa na ligi ya mabingwa barani Afrika.
Okay. Ndio. Ndio.
Lakini yule top scorer Andy Buyele Mkongo, top scorer katika ligi kuu ya Zambia akiwa amefunga mabao 16, ndo alikuwa akisumbua zaidi akitokea upande wa kushoto.
Okay.
Lakini wakati mwingine akiingia ndani kukutana na kina Che Malone Fondoh.
Ndio.
Kwa ujumla Simba walitawala zaidi.
Okay.
Ingawa kuna nyakati walikuwa wakibanwa kwa sababu wakifika wale wanakuwa wengi wanachukua mpira, alafu kuna hasa katika kipindi cha pili walikuwa more organized, wanaonekana kucheza vizuri zaidi kuanzia dakika 57, lakini ile nilosema class ilikuwa inaamua wakati mwingine.
Ndio. Okay.
Yes.
Umezungumza kikosi cha kocha Robertinho ambacho jana kimeanza, walikuwa hawatumii yule, kama kulikuwa kuna mtu ambaye Anasimama moja kwa moja.
Yeah. Ni kweli kama nilivyowataja hapa, unapozungumzia Andre Wile Andre Leandre Wile Onana Esomba, MVP Rwanda, mfungaji bora Rwanda.
Leandre Wile Onana Esomba, yes.
Lakini pia unavyozungumzia Saido Ntibazonkiza, miongoni mwa wafungaji bora ligi kuu Tanzania bara, Kibu Dennis Prosper, Clatous Chota Chama, hao wote sio washambuliaji wa kati pale wa kusimama peke yao.
Saido Ntibazonkiza, Kibu Dennis Prosper na Chama, yes. Ndio.
Ni kweli.
Hapo ndipo ambapo pia nataka nikuulize mzee wa data, kwa jinsi ambavyo litazama umekwenda kung'amua hiko kitu, unadhani kwa nini mwalimu Robertinho aliamua kuingia hivyo?
Yeah. Nafikiri anajaribu tu kuona namna gani anaweza akatumia wachezaji tofauti tofauti, manake hii ni sehemu ya pre-seasons, si ndio?
Okay. So dakta.
Ile mechi ya maonyesho, anajaribu kuona namna gani wachezaji wake kile alichowafundisha na kwa mifumo mbalimbali wanaitumiaje.
Ndio. Ndio.
Na hii ni mechi ambayo kwa sababu ni ya kwao Simba Day, basi wajaribu kuonyesha, kwa sababu kwa kawaida bwana Sisco, tunaona pale ni 4-2-3-1, wakati mwingine ilikuwa inabadilika inakuwa 4-3-3.
Okay. Yes.
Yes. Na katika kucheza kama mwalimu anaamua kutotumia recognized striker, yani yule mshambuliaji haswa anayefahamika kusimama pale mbele, na ndivyo alivyoanza.
Ndio.
Ameanza na strikerless, hakuwa na mshambuliaji pase, kwa sababu hakukuwepo pale na Jean Baleke katika kikosi cha kwanza, namaanisha walichoanza mpaka kipindi cha kwanza chote kimeisha.
Okay. Ndio. Ndio.
Hakukuwa na John Bocco, hakukuwa na Shabani Idi Chilunda ambao ni washambuliaji pase.
Ndio.
Mwalimu anapotumia hivi, maana yake anajivunia kwamba timu imiliki sana mpira, ipige pasi nyingi na muda mwingi wapige pasi, hizo pasi wazipige kwenye eneo la wapinzani, lakini pasi ziwe fupi fupi kiasi kwamba kuwavuruga wapinzani, halafu mabao yatoke kona zote.
Okay.
Sasa yeyote anapata fursa kwa zile pasi zao fupi fupi na za haraka, basi anaweza akatokea mtu wa kushoto akafunga, wa kutokea kulia, wa kutokea katikati.
Ndio.
Maana yake akicheza hapa anakuwa na kitu tunasema false nine, kunakuwa na nambari 9 wa uongo.
Ndio.
Namna alivyokuwa akicheza Simba, namba 9 wa uongo, wakati mwingine ilikuwa Saido Ntibazonkiza, wakati mwingine alikuwa Chama, wakati mwingine Onana.
Okay.
Yaani hakuwa rasmi na pia vile vile.
Sawa.
Ni unajua mifumo siku hizi ya uchezaji soka, kuna tafiti nyingi zimefanyika, aina nyingi za kucheza. Sasa mwalimu Robertinho bila shaka alitaka practice namna hii pindi anapokuwa hana mshambuliaji kabisa.
Ndio. Okay.
Fursa zinatenzwaje? Uzuri ni kwamba ukicheza hivi timu pinzani inakuwa bombarded, inashambuliwa mfululizo na mashambulizi mfululizo mfululizo. Lakini faida yake ni kwamba wapinzani wanakosa haswa mtu gani wa kupambana naye muda wote, kwamba wanajua huyu ndo atakuwa target man, analetewa mpira ili afunge, atumbukize mpira wavuni. Sasa unaona Onana anaweza kufunga kwa mtindo huo, Chama anaweza kufunga, anaweza kufunga Ntibazonkiza, anaweza kufunga Kibu Dennis. Kwa hiyo wachezaji wakati wa timu pinzani, walinzi wakati wanakuwa na wakati mgumu kwa sababu kuna na movement nyingi za kushoto kulia, kushoto.
Ndio.
Yani hawajui nani wasimame naye haswa haswa. Sometimes wana drop deep ambayo nao inawapa wakati mgumu kwa sababu mabeki wakati nao wapendi kuvutwa vutwa kwenda kulia kushoto kwa sababu unatenza space pale katikati.
Okay.
Ukienda namna hii unawachanganya. Hii ni faida yake. Hasara yake kuna kwa wakati mwingine mnaweza mkajikuta msipokuwa well organized, msijipanga vizuri, mnaweza mkajikuta wakati mwingine mpo eneo moja wachezaji zaidi ya mmoja, alafu eneo lingine hakuna mtu akuweza kutumia hizo nafasi.
Ndio.
Ila kwa kiasi fulani iliyosaidia kwa sababu bao la kwanza alifunga Onana ni kwa staili hiyo, ametoka upande wa kushoto akakati in, kwa maana kuingia ndani, akatumia gula kulia kufunga. Ni miongoni mwa mabao kwake, ni trademark, ni aina yake ya mabao ameyafunga sana katika ligi kuu ya Rwanda hadi kwa mfungaji bora kwa mabao 16 na kutoa pasi za mabao 10 akichangia mabao 26 katika mabao 45 aliyofungwa na klabu yake ya Rayon Sports kwenye ligi kuu ya Rwanda, ambao ni mchango wa takriban asilimia 57.777, around asilimia 58, kwa sababu Rayon walifunga mabao 45 katika ligi kuu ya Rwanda.
Ndio. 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 Okay.
Kwa hiyo naweza kusema hivyo kwamba mwanzoni mwalimu alianza kusudi, ali experiment, alifanyia mazoezi vipi ukicheza bila Baleke, bila Bocco, bila Chilunda, uwe tu na viungo wa ushambuliaji ambao wana kasi na pasi ziwe zinapigwa haraka kama nilivyosema, lakini pia kuhakikisha kutowapa pumzi wapinzani waanzishe mipira kwa sababu muda wote mnakuwa kule.
Ndio.
Yes, ili kutengeneza nafasi kutokea pande zote za uwanja, kwa maana kushoto, kulia na katikati.
Ndio.
Yeah.
Umehitaji iko faida hapo ambayo nimetoka kuisikia mzee wa data kutoka kwako.
Yeah.
Lakini sasa nataka faida kwa ujumla ambayo unaona hii ilibeba Simba baada ya kutumia hiko ambacho walikitumia jana mwalimu Robertinho baada ya kuingia na hiyo mbinu.
Yeah.
Lakini pia utuambie sasa timu nzima kwa ujumla, yani klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba jana, performance yake kama timu kwa ujumla ilikuwaje?
Yeah. Yeah. Faida ndo kama nilivyosema, nimeeleza vya kutosha, lakini baadaye kwa sababu kumbuka kipindi cha pili kwenye dakika 57 mwalimu alifanya mabadiliko, alimuingiza mwisho wake wanamuita nani?
Ndio.
Jini Jabaleke.
Yes. Jean Baleke, yes.
Miongoni waliotoka ni pamoja na Onana. Yes. Kwa hiyo katika mabadiliko yale alimleta mshambuliaji rasmi ambaye hapa tunazungumza Jabaleke.
Okay.
Jabaleke ambaye katika ligi kuu msimu uliopita katika manake alisajiliwa dirisha dogo katika mechi 15 sasa za kuelekea mwisho wa msimu, yani nusu ya pili ya msimu, yeye alicheza mechi 9 dakika 583 akafunga mabao 8 katika hizo mechi 9.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwenye ligi ya mabingwa Jabaleke katika mechi 8 Simba walicheza, yani 6 za hatua ya makundi na 2 za robo finali.
Ndio.
Yeye alicheza mechi 7 dakika 457 akapiga mashuti 8, 6 yamelenga lango, mabao 4. What a performance, kwa sababu ilikuwa shooting accuracy nzuri, lakini tunasema conversion rate, kubadili nafasi kuwa mabao, alizifanya vizuri, kwa sababu nakwambia amepiga mashuti 6 ya kulenga lango, 4 kamba.
Ndio. Kwa mabao. Yes. Mashuti 6. Ndio, afu 4. Ndio.
Kwenye ligi kuu huko alipiga mashuti katika hizo dakika 583 alipiga mashuti 27, 18 ya kulenga lango, 8 kamba.
Okay.
Hana shaka juu ya jukumu hili la kupeleka mpira wavuni.
Ndio.
Aliingizwa kipindi cha pili Jabaleke.
Ndio.
Kwa hiyo baadaye pia wakaingizwa wengine nyuma huko, alitolewa kina Mzamiru kwa mfano, alikuja kuingia Fabrice Luamba Ngoma ambaye alikuja kufunga bao la pili kwa kichwa kutokana na kona ile, bila shaka, sio?
Ndio. La pili. Ndio.
In short, walicheza vizuri, lakini kuna mambo ya kufanya, bado timu inapikwa, yaani wachezaji moja moja, lakini pia kuna wakati slick passes zinachezwa vizuri, lakini bado haijawa Simba ile na bado wachezaji hawajawa wale, lakini wanaonyesha kabisa huko wanakokwenda huko wapinzani wao wajipange, kwa sababu gari litazidi kuchanganya.
Sawa. Ndio.
Baada ya kucheza zile mechi za mazoezi kule Uturuki, lakini na hii mechi nyingine mazoezi, mechi ya show ambao unaona mabadiliko makubwa hapo katika kikosi anytime.
Ndio.
Hatimaye wanasimba walipata walichostahili kushangilia, kwa sababu wachezaji wao nyota wapya akiwamo Fabrice Luamba Ngoma amefunga bao, Andre Onana Esomba amefunga bao, lakini mchezaji kama John Bocco aliingia katika kipindi cha pili hicho, lakini muda mfupi aliocheza ameonyesha kwamba yeye bado amo sana, kwa sababu ni miongoni mwa alipiga mpira mzuri sana ulienda kugonga kwa kichwa, ulienda kugonga Besela.
Ndio.
Lakini wachezaji wengine alikadhalika, Jose Luis Miquissone alionyesha touches zake za kiajabu, yuko vizuri. Akili inataka, kuna vitu vinakataa mwilini kwa sababu naye anahitaji muda kurudi Miquissone yule tunayemjua wakati akiondoka msimu 2020-2021 kuelekea katika klabu ya Al Ahly.
Okay. Tuliyomzoea. Ndio.
Lakini ni mechi ya kwanza wakiwa hapa nyumbani nje ya Uturuki, bila shaka wataendelea kuimarika na wataendelea kuchanganya.
Ndio.
Lakini kuna kitu kikubwa ninakiona katika msimu wa 23-24 kwa Simba inayoshiriki kwenye michuano mbalimbali mikubwa.
Okay. Sawa.
Yeah.
Kuna kitu ambacho kinaonekana na Ramadhani Mbwaduke mzee wa data katika kikosi cha wekundu Msimbazi Simba ambacho jana tulishuhudia bwana mtu akila goli 2-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ramadhani Mbwaduke, kwa kumalizia hapo, nataka tutazame sasa, umezigusia gusia kidogo kama kuna mambo yako sawa.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa tuzungumze sasa, wewe jinsi ambavyo unaitazama Simba.
Ndio. Yeah.
Jana ndo tumeshuhudia mchezo mkubwa wa kimashindano, Simba ikiwa anacheza katika ardhi ya Tanzania msimu huu na tumeona performance yake.
Ya nyumbani. Yeah.
Kwa jinsi ambavyo kikitazama kikosi cha Simba, hebu tuambie yapi kwako unaona kama kidogo hayako sawa sawa hivi, ambapo kocha Robertinho na benchi lake la ufundi wafanyie kazi ili mambo yawe mswano.
Kwanza tuweke vizuri hapana watazamaji wako na wewe mwenyewe.
Ndio.
Ile ilikuwa mechi ya mashindano, ni mechi ya show.
Okay.
Sijui neno sahihi kulitumia, labda lingine wataona ni it's like a bonanza. Yaani ile sio kuseme kwamba Simba sasa unaipima kwa mechi hii.
Ndio.
Nadhani haitakuwa sawa sawa. Na ushahidi upo kwa sababu ujue Simba katika Simba Day kabla ya mechi hii waliocheza dhidi ya Power Dynamos kwenye Simba Days mechi walizocheza.
Okay. Ndio.
Maanake hii ni Simba Day ya 15 tangu anzisha mwaka 2009. Katika 14 zilizopita walikuwa wameshinda mechi 8, wametoa sare mechi 2, wamefungwa mechi 4.
Okay. Okay. Ndio.
Upo.
Ndio.
Lakini ipo katika misimu ambayo wameshinda alafu msimu ule hamna kitu. Yaani kwa kuonyesha kwamba hii mechi ni katika ile, kwa sababu lengo kubwa haswa ni kutambulisha wachezaji wao.
Ndio. Okay.
Na katika kufanikisha furaha ya siku ile ndio inaletwa timu mwalikwa ije icheze nayo, ambayo kimsingi mimi ninasema kwa jinsi nikifuatilia mechi katika Simba Days nyingine hazitoi mwanga wa kwamba msimu huo utakuwaje kutokana na matokeo.
Okay.
Msimu uliopita Simba walipiga St George 2-0.
Okay.
Ndio msimu ambao Simba wamemaliza, yani kwa huu uliomalizika hawana taji lolote. Lakini ipo misimu ambayo Hawakufanya vizuri, sawa, lakini msimu ambao wakatoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Ndio.
Mfano bingwa wa msimu uliomalizika ni nani? Yanga.
Yanga.
Mako utanishangaa, mbona taja tena mfano mwingine, tunazungumza Simba, natoa tu mfano.
Ndio.
Yanga walipigwa kama wamesimama na Vipers 2-2, unakumbuka?
So dakta.
Lakini Yanga ndio ambao ametoa taji la ligi kuu Tanzania bara, Yanga ametoa taji la kombe la shirikisho la Azam, Yanga ametoa ngao ya jamii mara mbili mfululizo, Yanga amefika fainali ya kombe la shirikisho.
FA, ndio. Ngao ya jamii, yes. Kombe la shirikisho barani Afrika, ndio.
Mechi hii pase ni maonyesho, ni burudani. Siku muhimu, lengo namba moja la mechi ile sio ushindi.
Okay. Okay.
Yaani kwa mimi mtazamo wangu ni kuwapa nafasi mashabiki waone wachezaji wao, waone usajili uliofanyika, uishi tu kwenye media platforms hizi kama kwenye Insta na nini, waone kweli kweli, hivi Miquissone karudi kweli, tunamuona kwenye huyu hapa anaonyesha, huyu hapa mwamba yupo, huyo Onana huyo anatupia mabao kama mvua huko, tuna kweli kweli tumuone basi, yupo Uturuki ni tumeona kwenye picha, sasa tumuone yupo uwanjani, si ndio?
Okay. Ndio. Somba inana bwana, nakuaje? Ndio. Yes.
Lakini na wengine wote, hilo ndo namba moja.
Okay.
Na ndio maana unaona mwalimu hashindwi, huyu anacheza mara anaingia mwingine, anaingia mwingine, substitutions zaidi ya zile za kawaida. Lakini pamoja na yote, pamoja na hii show, Simba ameonyesha katika umiliki wa mpira bado anaendelea kuwa na tishio, kwa sababu mpaka dakika 86 wanamiliki mpira kwa asilimia 61, wageni wana asilimia 39.
Okay.
Na watu wasisahau wao pale Dynamos, nimetoka kusema ndio mabingwa wa Zambia, waliongoza kupachika mabao mengi 48, waliongoza kuwa na ukuta mgumu wakiruhusu mabao 19 tu katika ligi nzima ya Zambia ambayo mechi huwa zinachezwa 34.
Okay. Ya Zambia. Ndio.
Wana top scorer yule Andy Boyeli Mkongo aliingia Power Dynamos akitoa nafasi ya Kennedy Musonda. Yaani wakati wa dirisha dogo Kennedy Musonda alikuwa anaongoza kwa mabao 11 kwenye ligi kuu ya Zambia. Alitwaliwa na Yanga. Sasa wao katika kuziba nafasi yake wakamtoa huyu Mkongomani anaitwa Andy Boyeli, nambari 39 alikuwa amevaa.
Ndio.
Yeye alimtoa klabu ya Chambishi ambako alikuwa ameshafunga mabao 7.
Okay.
Alipofika pale kafunga mabao 9. Na katika mabao anayofunga funga katika hali 16 akawa mfungaji bora. Mabao yake janja janja manne ameyafunga kule Zambia katika dakika za nyongeza.
Okay.
Yaani kipindi cha kwanza 45 plus 2, kipindi cha pili dakika 90 plus 1, amefunga mabao manne namna hiyo.
Okay.
Lakini kwa Simba alitia huruma, alishikwa na hasa kwa Che Malone Fondoh, baadaye walikuja kumtoa.
Ndio.
Waliingia nadhani kina John Soko na wengineo.
Okay.
Lakini kwa ufupi ni kwamba Simba kwenye kumiliki mpira excellent, na kwa sababu ni mwanzoni tu, bila shaka hii hali ya kumiliki mpira itaongezeka zaidi, kwa sababu kadri wanavyocheza mechi nyingi zaidi, kadri wanavyozidi kuzoeana, Fabrice Ngoma anavyozidi kuzoeana na kina Onana, Onana kuzoeana na kina Kramu alikuja kuingia, kina Saido, Chama upo Lakini kwa wachezaji mmoja mmoja wapo ambao bado wanahitaji kutrain zaidi na timu ili warejeshe makali yao, kwa sababu wapo ambao wameripoti wakati wenzao tayari washafika kule.
So dakta. Ndio. Kina Kramo, kina Saido, kina Kibu Dennis. Ndio. Okay. Ndio.
Kwa mfano Miquissone amefika kule wakati wenzake tayari washafika siku kadhaa kule Ankara, Uturuki walikokuwa wameweka kambi yao.
Ndio. Okay.
Matokeo yake yameonekana uwanjani. Yes, Miquissone anaonekana na touches nzuri na nini, lakini bado anaonekana kama ana uzito fulani hivi. Lakini unajua kabisa akisha train na wenzake kwa siku za kutosha, akisha gain tunasema physical fitness, utimamu wa kimwili, atarudi Miquissone yule yule au hata zaidi, kwa sababu tayari ameshapata uzoefu kutoka Simba yake, lakini katika ligi kuu ya Misri, lakini na Saudi Arabia alikokwenda.
Okay.
Yeye nimetaja tu kama mfano, na wengine pia wakiendelea kuclick watatisha zaidi.
Sawa.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Shukran jazila.
Ndio, asante.
Asante sana.
Bwana ni Ramadhani Mbwaduke huyo mzee wa data, amepata kusikia mengi kuhusiana na mchezo wa jana Simba dhidi ya Power Dynamos. Na mimi sina la ziada, nikwambie tu endelea kufuatilia Data Sports, kwa maana sisi tunakupa kile kilicho bora zaidi. Lakini endelea kuwezeka nyumba yako ya kupitia kampuni ya Kitanzania, kampuni nzuri inayozalisha na kusambaza mabati, Mabati Bora TZ. Ukinunua mabati kwao, waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10. Nyuma ya kamera ni Brian James. Tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa Data Sports, no blah blah.